Wakanat muddatu iqamatihi, na muda aliyobakia Mtume sallallahu alaihi wasallama fi dari Abi Ayyuba, katika nyumba ya Abi Ayyub, shahran wahida, mwezi mzima alibaki pale kwa Abi Ayyub, ametulizana. Na maneno haya pia Ibn Hajar katika kitabu cha Tahdhibi na Ibn Sa'di katika kitabu cha Tabaqat wanalieleza hivi, mwezi mzima alibakia pale, na huku wanamfanyia ikrami ya hali ya juu sana sana kabisa. Qala wa kunna, Ibn Ayyub, Abu Ayyub asema wa kunna nasna'u lahu al-asha, tulikuwa tunapika chakula cha usiku, asha ni cha usiku. Thumma nab'ath bihi ilayhi, kisha tunampelekea Mtume, tunapika chakula tunampelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa idha radda alaina fadhalahu, wanaporudisha yale mabaki yaliyobakia chakula, wamekila kikabakia, Mtume anakirudisha. Wale ambao wanatusaidia hapa katikati kukipeleka, maana kulikuwa na watu baina ya watatu na wanne hawakosekani pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini. Huduma zote saa zote wanabadilishana watu. Angalieni ndugu zangu, mapenzi yalikuwa. Anasema akirudi, tulikuwa tunapika chakula cha usiku tunampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakirudisha, tayammamtu ana wa ummu Ayyuba mawdhi'a yadahu. Anasema sisi tulikuwa tunakusudia na kuangalia ni wapi Mtume alikokuwa anakula ile sehemu, anasema tunaifuata ile ile. Fa aqalna minhu, na sisi tunakula pale pale kila alichobakisha. Nabtaghi bidhalika albaraka, tulikuwa tunataka baraka. Baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala baraka, na alikuwa anaviombea vitu baraka, na akikuombea baraka walilahi alhamdu kinakuwa na baraka. Asema hatta ba'athna ilayhi laylatan bi'ashaihi, mpaka siku moja tukampelekea chakula cha usiku. Wakaj'alna lahu fihi basalan au thawma. Rawi alhadith asema nani mzungumzaji anasema siku moja tukampelekea usiku, tukasema leo tumbadilishie chakula, tuweke na kitunguu saumu na tuweke na kitunguu maji na kitunguu saumu juu. Bila ladha yake wajua, sio ile pilao au nini ikikatiwa katiwa kidogo ile vile vitunguu vikakaa juu. Kwa watu walioishi Warabuni wanajua mambo haya. Katia katia kidogo na zile salada zile zikakaa juu zile, ushafahamu wale. Alafu kuna pilipili hapo ukila unasikia kule kuasha, basi ile pilau au kama ni biriani inateremka, sio kawaida. Wakaona leo tumkirimu kwa njia hii. Faradahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kile chakula akakirejesha siku ile. Akala ile sehemu ambayo haina nini, vitunguu saumu, sehemu ya vitunguu saumu akavirejesha. Asema walam ara liyadihi fihi atharan, asema hata kwenye mkono sikuona pale, yani kama vile hakukila kile chakula, kitunguu saumu kilikuwa kimesambaa zaidi. Asema fajituhu faz'a, nikaona leo nimepeleka chakula Mtume hakula, kuna nini? Nikaja huku na nimefedheheka, nimepata kama vile mtu anasema nimepata wasiwasi, labda tumekosea wapi leo. Wajua mgeni wako unapomkirimu alafu kahisi kama hakuridhika, kwa wale wenye imani wallahi unahisi dhiki. Asafajituhu faz'an fakult, nikamwambia ya Rasulullah, kwa maneno mazuri kama ewe mtume wa Allah, bi abi anta wa ummi, anatanguliza maneno mazito kwa baba yangu na mama yangu, mimi nakukomboa. Yani bi abi wa ummi anni mafdiuka ant radatta ashaaka, umerejesha chakula chako cha usiku, umekirejesha. Walam ara fihi mawdha yadik, sijaona wewe sehemu ulikokula. Wa kuntu idha radatta, asema nalikuwa mimi ukirudisha chakula kinachobakia, alaina, kwetu sisi, tayamamtu ana wa umma Ayyuba mawdhi'a yadik, Tulikuwa sisi tunakusudia na kulenga pale ulikokuwa unakula, na sisi ndo tunakula pale pale. Nabtaghi bidhalika albarka, tulikuwa tunafanya hivyo tukitaka baraka. Qal, Mtume akasema, inni wajadtu fihi riha hadhihi shajarati, mimi nimepata harufu ya kitunguu. Shajara bimaana albasali au thaum, ima kilienda kitunguu maji au kitunguu nini saumu, kati ya viwili. Asema mimi nimeikuta harufu. Wa ana rajulun unaji, yani unaji rabbi, na mimi ni mtu kila wakati nafanyaje, namtaja Allah, nani Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma antum, ama nyinyi, fakuluhu, kuleni, hakuna tatizo lolote, msije mkadhani labda haifai, lakini mimi kila wakati na nini namtaja nani? Namtaja Allah. Na pia watu wa tarehe wanasema walikuwa wanamshukia sana malaika, yani kumshukia mtume, kwenda kwa malaika wanamshukia sana mtume. Na kumbukeni yeye mtume ndio aliyosema katika hadithi, innal malaika yataadha mimma yataadha minhu ibn Adam, malaika hupata karaha, ile karaha wanaoipata mwanadamu kutoka kwa mtu na wao wanaipata vile vile. Yani yule mvuta sigara ambaye anawakera watu pembeni, na malaika pia wanakereka vile vile, kwa kuwa harufu inatoka na yeye kila wakati, anamtaja Mwenyezi Mungu, na wale malaika ile harufu haiwapendezi, maana si yeye ilikuwa ni tabu kila wakati, kama ilivyokuja katika hadithi, wakana nabii sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, au kama kala. Sasa ilikuwa mtume anamtaja Allah kila wakati, na anaona harufu inatoka nini mbaya mdomoni ya kitunguu na nini, akaona bora irudi. Na ndiyo mtume sallallahu alayhi wasallam huyu kakataza kwa aliyekula kitunguu saumu na kitunguu maji, kama hatopiga mswaki vizuri na kula au kula chakula au kula chenye kupoteza harufu ya mdomo, na abakie nyumbani. Akasema man akala thauman au basaran fala yaqrabanna masjidana hadha, au kama kala sallallahu alaihi wasallam, aliyekula kitunguu maji au kitunguu saumu asiukurubie msikiti wetu, yani kwa swala ya jamaa, kwa sababu malaika nini wako wengi wamehudhuria, watakereka na nini na ile harufu yake, na kuna watu wengine watakereka na ile harufu. Kwa maana ndugu zangu, kitunguu saumu na kitunguu maji hakina tatizo, lakini ukila jitahidi kupiga mswaki baada ya chakula vizuri, basi hakuna tatizo. Qala Abu Ayyub, asema mtume aliposema ama antum fakuluhu, ama nyinyi kuleni. Qala faakalnahu, tukala bwana. Walam nasna lahu tilka shajarata ba'd, baada ya hapo hatukumtengenezea kitunguu maji au kitunguu nini, kitunguu saumu, kwa sababu tulikuwa tulikosa siku ile chakula kupata baraka zake.